Wacha nikuulize swali madamu. Wewe unaitwa nani? Unaitwa nani? Sasa wacha nikuulize swali moja. Mtu ametumia jina yako ameiba masufuria. Sasa anakukompensate masufuria.
Joseph Okemwa, the organizing secretary wa the Nairobi Abagusii Welfare Association. Hili jambo limetukuta, limekuta jamii mingi sana. Ni grupu yetu certificate inatumika, inafanya kazi, inatoa vitu State House bila ya sisi kujua. Kumaanisha kuna vile hao watu wanaweza ungana wafanye jambo la kihalifu State House kwa kutumia jina letu. Hilo ndio maana tunafuatilia, tunataka haki itendeke mpaka dakika ya mwisho. Yule mwenye anangoja tuchoke kufuata, ako na muda, atangoja zaidi. Lazima tutafuatilia mpaka dakika ya mwisho. Na tunaomba pia vyombo vya dola, vyombo vya dola vyetu vya Kenya, tafadhali tendea wananchi haki, wananchi wapate haki yao ili waweze kujisikia kwamba na wao ni Wakenya walipa ushuru. Sina mengi ya kuzungumza zaidi, mengi tutaongea baadaye. Asante.
Kwa majina naitwa Bernard Mayaka, mweka hazina Jama Nairobi hapa Gusii Community Welfare. Yangu ni machache. Mimi nataka kuongelesha rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Rais Mheshimiwa Ruto, rais ambaye tulikuchagua na tunajua wewe ni mzuri, wewe ni muungwana, wewe si mkabila, wewe si mwizi na upendi makateli. Lakini hauna habari, makateli wamejaa hapa Nairobi. Hii kaunti hii, ofisi ya Sakaja kuna makateli Nairobi hii, mheshimiwa. Na makateli wako sasa mbele huko, wanaimba, wanadansi, wanatuibia, wanateremuka huko chini. Unapeana empowerment, wao wanaweka kwa mfuko, wanakuambia ground iko sawa. Ground haiko sawa mheshimiwa, ground haiko sawa. Hawa wakora fyeka mara moja. Sisi ni Wakenya wazalendo na tumejitokeza, tunataka kuhakikisha tutakusaidia kwa sababu sisi wote tunalipa ushuru na sisi ni Wakenya na hakuna mtu atatutisha. Na wale wanatupigia simu wakitutisha, wakituambia wanataka kurudisha masufuria, sisi hamukutuibia. Pigia rais, mumupigie simu, mumuombe msamaha, mumwambie mlimuibia na mrudishe hizo vitu State House. Sisi tunataka jina letu liheshimiwe na community ipate compensation kwa kutumia jina letu vibaya. Asante sana, tunaamini rais, wewe utatoka na kisu ugonge hawa watu mara moja, tusafishe makateli Nairobi. Asante sana. Hawa watu tutawasema majina hivi karibuni, wakati DCI wamemaliza uchunguzi yao na wamewaweka kweupe kweupe. Sasa hizi hatutaki kutaja mtu jina kwa sababu bado DCI inaendelea na uchunguzi, lakini rais ni ujue hapa Kasarani mahali tulikupea kisu, ukora umeanza na sisi ndio tunaibiwa wa kwanza. Toka na hiyo kisu, toka na hiyo kisu rais, piga hawa watu mara moja. Wakora wanaibia wananchi kwa kutumia majina ya community, na hawa watu hata hawana haya, wanaiba mpaka State House. Simuibe hapa chini tu mpaka State House, na wanasema wako na system na wanasema wako kwa serikali. Kwani serikali gani hii? Na Ruto wewe ndio utaki wezi, wako kwa serikali yako ama serikali nyingine? Sisi rais, toka mara moja, toka nje, toka nje, fagilia hawa watu. Asante sana.
Thank you kwa hiyo swali. Sisi kitu ya kwanza nimekwambia sisi hatuku apply vitu. Ni jina yetu ilitumika kuchukua vitu State House. Jina yetu. The Nairobi Abagusii kulikuwa na State House Empowerment ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 9. Unanielewa? Hiyo State House Empowerment jina yetu kama the Nairobi Abagusii Community Welfare Groups Association tulipata jina yetu imetumika na watu wamechukua vitu kwa jina yetu. Catering equipment zile waliweza kuchukua. Sasa ile kitu sisi tunataka, nani alitumia jina yetu na huyo mtu anakaa namna gani? Sura yake. Unanielewa? Sura ya huyo mtu anakaa namna gani? Ni mtu wa Kenya ama ni wa Uganda? Huyo mtu, hao watu sio mtu mmoja. Hao watu tunawajua, tunawaelewa kama wako na deep state na sisi tuko na deep state. Huyu Ruto ni president wangu na ni wako. Ni vile huwezi jua kama unaendanga State House mchana, mimi naendanga usiku. Tunaelewana? So hapo kwa kusema eti wako covered na State House, Hapo tutapelekana sana. Hawa watu wachukuliwa hatua. Tena community jina yake imesha tumika na serikali itakuja kutufuatilia zile vitu tuliwapea kama te Nairobi Abagusii. Mume improve namna gani? Mumeenda namna gani? Sasa tunataka kuambia Ruto, sisi hatukuitiza vitu kwako. Maybe tutaenda kuitiza ile kitu tunataka. Tunataka kuambia Sakaja ofisi yake ilifanya makosa kushortlist majina ya chama ambazo yeye akupitia aone kama ni wenyewe wenye chama. So ofisi ya Sakaja, Sakaja atoke akiwa mzima. Ukiona Sakaja anataka kuwa impeached Nairobi, ni hao watu wake tu wanafanya kuwa impeached. Hao makateli wenye anatembea na wao. Hao makateli ndio wako huko mtaani wanatuambia eti Sakaja tena, sijui tano tena, sijui Nairobi na waki. Nairobi haiwaki kama Sakaja anatembea na watu wameweka machama za watu wote Nairobi wanatembea nazo. Wakiingia State House wanaingia nazo. Wanaambia Ruto, angalia hii ni Nairobi hapa Gusii, hii ni Omogusii community Nairobi. Hiyo ukienda kwa hiyo ratiba unapata ni ya Kinya Wanjiru, Wanjiku. Wewe ulisikia wapi Mkisii anaitwa Wanjiku wewe? Wewe ulisikia wapi hiyo maneno? Hii maneno naisikia Kenya kwa mara ya kwanza. Unanielewa? Ukienda pale kwa certificate ya Nairobi hapa Gusii unapata Mkikuyu ndio chairman. Until when, Mr. Ruto, Mr. Ruto, until when? Sai tumetokea, tumejipanga, tunaelewa mahali tunatoka na mahali tunaenda. Hii kesi itafanya watu wengi sana wapate haki na grupu mingi sana sipate haki yao. Wacha nikuulize swali madamu. Wewe unaitwa nani? Unaitwa nani? Sasa wacha nikuulize swali moja. Mtu ametumia jina yako ameiba masufuria. Sasa anakukompensate masufuria, vikombe, vijiko. Unanielewa? Sisi hatuna haja na hizi masufuria zilipeanwa catering equipment. Kwani unaona wewe ukituangalia Ruto anaweza tupea vikombe na vijiko? Sisi community tupewe vikombe na vijiko jinsi sisi. Na tuko nazo. Unanielewa? Mimi naitwa Nyakundi Thomas. I'm the chairman na naongoza hii maneno kwa utaratibu na kwa mpangilio. Asanteni sana.